Baadhi ya warembo wanaowania taji la Miss Ilemela mwaka 2016 wameiasa jamii kuachana na dhana potofu kwa kushiriki mashindano ya urembo ni uhuni na kuitaka jamii kubadili na kuona ni fursa nzuri kwa washiriki kukuza na kuendeleza vipaji vyao. Mwandishi wetu Reginald Ndesika anayo taarifa zaidi.
Warembo 16 wanaowania taji la Miss Ilemela mkoani Mwanza wakijifua wakati wa uzinduzi wa mashindano hayo yanayotarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi Juni 4 mwaka huu, ambapo wameitaka jamii kuondokana na dhana potofu kuwa kushiriki katika mashindano hayo ni uhuni.
Hiyo sio kweli na ni imani potofu tu za watu, lakini mimi naamini kwanza, ukiwa mrembo ukipata nafasi ya kupewa taji hili unaweza ukawakilisha jamii.
Kwa hiyo Miss sio tendo la uhuni, ni wewe tu na talenti yako na unajiamini, unakuja kuonyesha kwamba wewe ni mrembo na unaweza.
Mwandaaji wa mashindano hayo Mariam Ali amesema kuwa maandalizi yote muhimu yamekamilika, ambapo mshindi wa kwanza atapata zawadi ya thamani, fedha taslimu 200,000 pamoja na simu ya mkononi.
Kinachotupa matumaini, maana warembo wetu ni wazuri, wamewafua vizuri, warembo ni wazuri wenye vigezo vyote. Kwa hiyo tuna imani Tanzania kutoka Mwanza.
Mashindano ya urembo nchini yanafanyika mwaka huu baada ya kusitishwa na serikali mwaka 2014 kutokana na kamati ya Miss Tanzania iliyokuwa ikiandaa mashindano hayo kubainika kukiuka maadili. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.